Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Mshiriki wa kwanza aliyepata nafasi ya kama nyinyi ndio zinawadunda hivi. Mshiriki wa kwanza aliyepata nafasi ya kuingia kwenye tano bora amevalia namba 6, anaitwa Mary Jeremia. Mshiriki wa pili kuingia kwenye tano bora amevalia namba 4, anaitwa Janet Richard. Mshiriki anayefuata amevaa namba 9, anaitwa Esther Leo. Mshiriki anayefuata amevalia namba 5, anaitwa Dorina Nelson. Mshiriki wetu wa mwisho kuingia kwenye tano bora namba ngapi? Amevalia namba 11.
Watoto wa kike sioni hapa, sioni. Naomba mje, naomba mje. Naomba kiti katikati, tuweke kiti katikati. Anisa, chukueni katikati. Tuwekeni kiti. Kile wala usitoe hicho. Anataka kabisa. Nani anapanda hapo? Wengine mawali. Mvulana mmoja kaa hapo. Mvulana mmoja kaa hapo. Kama shida zangu za mvulana mmoja kaa hapo. Kuliko shida kwenye mapenzi shida. Nishike wapi mimi? Wagalade. Wagalade. Kiti inagombaniwa. Kama simu tochi mulika ngine mulika kwenye giza sioni. Zungu mkuti, yeye kanipiga kibuti, kafanya kusudi, yeye kanisehua nguani, ati mwingine. Mbona kiti hakitumii kiti? Kama shida zangu za nguani. Wote kwenye mapenzi shida. Nishike wapi?
Nainuka kwenye meza, majaji wenzangu wamesema Mungu anitangulie kwa sababu kazi ni ngumu. Naomba nitaje kama nyinyi mapiga kwanza mtajua na mimi kwangu hivyo hivyo. Mshiriki mwenye namba 5 amepata nafasi ya kushika namba 5 hiyo hiyo, anaitwa Dorina Nelson. Mshiriki mwenye namba 9 Esther Eloi ameshika namba 4. Mshiriki mwenye namba 6 Mary Jeremia ameshika namba 3. Washiriki wawili mliobaki sogeni mbele. Hapo sasa. Hapo sasa. Wazabi. Hapo sasa. Mshiriki tumebakiwa na washiriki wawili, namba 4 namba 11. Nani ni Miss IFM hapo? Mshindi DJ Hassan. Mshindi wa Miss IFM mwaka 2018 ambaye anapokea taji kutoka kwa Nelly anaitwa Sharon William.
Asante sana Mr. Martin.
Karibu sana Ayo TV, na usiku leo hapa King Solomon kumefanyika mashindano ya Miss IFM, na kwa mwaka 2018 tutafahamu nani amekuwa Miss, lakini kwa mwaka 2017 tayari kashakabidhi taji. Niko na Miss ambaye ameshinda leo rasmi, tutapiga naye story. Mambo?
Poa, vipi?
Uko fresh?
Niko poa.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Kwa mtani kutazama, majina unaitwa nani?
Naitwa Sharon William Robitara.
Una umri wa miaka mingapi?
Na umri wa miaka 22.
Miaka 22. Kwanza furaha ile ya kushinda, umeambiwa umeshinda. Kwanza ulitegemea na umejisikiaje baada ya kushinda?
Kwa kweli nilikuwa sitegemei kwa sababu wasichana wote wana confidence. Wasichana wote walikuwa warembo, lakini namshukuru Mungu nimeweza kuibuka kuwa mshindi.
Mshiriki namba ngapi alikuwa anakupa challenge?
Anipa challenge, Happiness ndugu.
Happiness alikuwa namba ngapi?
Alikuwa namba 10.
Kwenye nini? Muonekano wake?
Muonekano wake na pia anajiamini. Ndio.
Leo umepewa taji la umisi kwa mwaka 2018 Miss FM. Utaenda kulifanyia nini ili taji?
Ili taji nitalitumia kwa sababu hii ni platform, najua hapa nitaweza kujumuika na society yangu vizuri. So kupata hili taji najua ni platform ambayo mimi naweza nikafanya kazi vizuri na jamii yangu.
Okay.
Yeah.
Okay, na utaiwakilishaje chuo chako kwenye masuala ya kirembo labda nje sasa?
Nina mpango wa kwenda kushiriki Miss Tanzania na nina uhakika nitakuja kuchukulia taji la Miss World.
Tunafahamu ni mwanafunzi, wazazi wako wanafahamu unafanya haya mambo na wanakusupport.
Ndio wanafahamu. Wananisupport vizuri sana.
Okay.
Nashukuru pia.
Tutegemee nini baada ya hapa?
Tutegemee tu wataendelea kuona kwenye vinyang'anyiro vingine vya Miss Tanzania na Miss World pia.
Okay, mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Nashukuru pia.
Asante sana. Usiku wa leo pia mfanyabiashara maarufu wa masuala ya juisi, namzungumzia Mark Juice, yupo na ametimba pande hizi hapa na gari lake limeonekana likitoa huduma ya juisi. Tutafahamu baadhi ya vitu. Mark, mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje?
Bana, hongera kwanza gari mpaka huku.
Shukran, shukran.
Ukofia kuleta gari kwa sababu ni sehemu ya watu wanapenda labda vinywaji vya pombe na nini, ukaona ulete vinywaji soft.
Leo ndo mimi nimeona faida ya kuweza kujitangaza, unajua eh?
Kwa hiyo sikuona hatari pia kuleta gari yangu. Kama hivi imefika, nipo nimefanya biashara, namshukuru Mungu, wanafunzi wamesupport, iko poa babu kubwa.
Mtu anaweza kuhofia labda kule kulikuwa na wanywa pombe tu juice hazijanyweka. Ikoje?
Unajua juisi anakunywa mtu yoyote, mtu anayekunywa pombe, ambaye hanywi pombe, wote. Watu wote wanakunywa. So mimi nashukuru Mungu watu wamekunywa Mac Juice leo. Yeah, man.
Trip kama ngapi hivi?
Zimeenda za kutosha, zimeenda na kurudi. Tunashukuru Mungu ametupa nafasi, yani ametupa nafasi nzuri, wanafunzi wametupa nafasi, wametupokea.